Daughter. Nafikiri huyo dada hata sijui ni mara ya kwanza akiitwa daughter. Bwana Yesu asifiwe. Identity yake inabadilika kutoka kwa mtu ambaye amelaaniwa, kutoka kwa mtu ambaye anavuja damu mpaka kwa mtu ambaye anaitwa daughter. Yesu anapokuita mwanangu ama binti yangu, ina uzito mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha kwamba wewe na yeye ni kitu kimoja. Jina lake linabadilika, anamuita mwanangu na anakuwa ameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia tu kwa hiyo imani yake anaponywa. Wewe kichwa inakuuma siku 3 unaanza ku give up. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anafukuzwa shule mara mbili, unamwambia kaa hata nyumbani, nisaidie kulima ama kufanya, nichukue hii korokocho uanze kulima. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna mtu aliteseka kwa miaka 12, na si mateso ya kawaida. Angeweza kuenda katika ibada, wangemruhusu. Angeweza kuenda katika kanisani, hawangemruhusu. Hizi chama za wamama hawangemruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alimjua na alikuwa na wakati wake wa kumponya. Na wakati unapofika, hakuna maombi yalifanyika, hakuna sarakasi zilifanyika, imani yake ilimponya. Na wakati imani yake inamponya, jina lake linabadilika, anaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe leo, si ati Mungu amekusahau. Hapana, Mungu hajakusahau. Wanaweza kuwa wanakupa majina mengi sana, wanaweza kuwa wanakuita ombaomba, wanaweza kuwa wanakuitanga mlaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikuambie mchana wa leo, Mungu ana jina jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na haujachelewa. Kama yeye alienda for 12 years, lakini akapatana na Mungu, hata wewe pia Mungu ana nafasi yako. Mungu ana wakati wako, na jina lako linaenda kubadilishwa. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kazi yao ni kuleta amani. Pia wewe unawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi titles za dunia Mungu pia anaweza kukupa. Kuna watu wamesoma lakini hawajapata kazi. Kuna mamaneja hapa. Kuna mawaziri hapa. Kuna magavana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweza kukupa. Kuna watu tumeona wametoka katika familia zile ambazo hazikuwa na majina, lakini Mungu amewaheshimisha. Saa hii wana majina. Kuna mzee mahali hajulikani, lakini mtoto yake akitajwa, kila mtu anainama chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mtoto yake. So hata wewe Mungu atakuheshimisha. Hata wewe Mungu atakukumbuka. Hata wewe Mungu atakubariki kwa wakati wake ukifika. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So don't give up. Mimi kama kuna kitu huwa najiambia, siwezi give up no matter what, siwezi give up kwa maisha. Kama kuna shetani ama pepo wa ku give up, mkemee. Kuna vitu Mungu anataka kukufanyia, na wakati unaona mambo yanakuwa magumu sana, jua kwamba kuna baraka zako. Hapo ndio sasa itakana ukae ngumu. Mimi hapo nyuma kuna wakati nimepitia kipindi kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa najua kwamba Mungu yupo. Licha ya mawimbi, mawimbi huja na huisha. Bwana Yesu asifiwe. Njaa huja na huisha. Lakini neno la Mungu haliishi. Mungu haishi. Na Mungu hasahau. Hakuna siku utaniambia ati Mungu alikusahau. Alikusahau namna gani? Hao. Kuna wazazi wamelaani watoto, wamefukuza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakuna siku ametulaani. Mungu hajatukana. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kama tu ulikuwa unatenda, unafanya mambo yako machafu, ulikuwa umekataa njia za Mungu. Mungu anakuambia njoo mwanangu, una nafasi. Yule mwana mpotevu alienda akafanya mambo mengi, alienda akafanya vitu vingi, lakini alipojigundua Na akasema yale ambayo ninapitia hata hayawezi kulinganishwa na yule mfanyikazi ambaye anafanya kwetu. Nitaenda kwa baba yangu hata tu niwe mfanyikazi. Yeye kwa akili yake alisema ataenda kwa sababu alipewa urithi wake. Kila kitu ambacho kilikuwa apewe alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani kama analala, mwambie akae macho. Angalia jirani. Bwana Yesu asifiwe. So yeye alikuwa anaenda kama mfanyikazi. Lakini Mungu anapomuona hamchukui kama mfanyikazi. Tena anamchukua na upendo wa hali ya juu. Mpaka wale ndugu zake wengine wanasikia wivu. Bwana Yesu asifiwe. So wewe, Yesu kila wakati yako tayari kukupokea. Hawekangi rekodi ya yale ulifanya. Haweki. Yeye wakati unaomba msamaha na unamkubalia, anasahau kila kitu na unakuwa kiumbe kipya. Kama kuna mtu anabadilisha watu ni Yesu. Kama kuna mtu anabadilisha majina ya watu ni Yesu. Kama kuna mtu anabadilisha hali za watu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana uwezo wa kukutoa kuwa kilema mpaka utembee. Yesu ana uwezo wa kukutoa kuwa nini inaitwaje, mtu ambaye asiyeona na kukupa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanadamu anaweza kufanya vitu kama hiyo? Hakuna. So tumwaminie huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda sana. Kuna watu ambao Mungu ama Yesu alibadili majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Abraham alikuwa anaitwaje kabla abadilishwe? Abraham, si ndio? Akabadilishwa akaitwa Abrahamu. Hii ilikuwa kubadilishiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa agano jipya na Mungu kwake katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimpa jina jipya. Kubadilisha hilo jina, alikuwa anampa jina jipya na mamlaka mapya. Mungu akamfanya kuwa baba wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Father of the nation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akabadilisha mtazamo ambao watu walikuwa wanamuona naye. Alikuwa amekuwa mzee, hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye pia alijua kwamba Mungu yupo. Na alijua kwamba Mungu alimjua hata kabla hajazaliwa. At that age, mtu akikuja akwambie wewe sasa utakuwa baba wa mataifa. Na hii hakuwa anasema tu kwa sababu ya kusema. Hapana, alikuwa anampa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Na at that age Mungu alimkumbuka na akampa mtoto. Na kwa kweli saa hii Abrahamu ni baba wa mataifa. Na Mungu anamwambia angalia angani, hizo nyota unaona, kizazi chako kitakuwa kama hizo nyota. Huyu Mungu si ni wa ajabu? Kama alitendea Abrahamu, si hata wewe anaweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Pia Sara alikuwa anaitwa Sarai na Mungu akambadilishia jina. Ilikuwa Sara na Abrahamu, si ndio? So Sara anapata jina jipya, anaitwa Sara. Anatoka kuwa Sarai anaitwa Sara. Mungu anambariki na mtoto. Na Mungu pia anamfanya mama wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hangefikiria siku moja ataitwa mama. Praise God. Yaani kwa mawazo yake mahali alikuwa amefika, jina mama alikuwa. Lakini kwa sababu Mungu yupo, haitwi tu mama, anaitwa mama wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu Mungu anaweza kukufanyia, hakufanyii ati hizi vitu za kawaida. Mungu anakufanyia mpaka mataifa yanajua kweli Mungu amekutendea. From a mother to a mother of the nation. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa mama mpaka mama wa mataifa. Wewe unajua mataifa ni nini? Amerika pia ni mataifa. Afghanistan ni mataifa. Tanzania ni mataifa. Si taifa, mataifa. So Sara na Abrahamu kwa ile imani yao na kumtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu na kumwamini Mungu, unapata Mungu anawakumbuka na anawapa majina makubwa. Nafikiri walikuwa wanaitwa tasa, gumba. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee wenye hawananga watoto.
Wale wako tu hivyo wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninaona tu maybe kwa kina Sara walikuwa wanaambia Sara, ai, na sasa wewe si utafute kwa hata mtu mwingine. Utaishi tu hapa unazeeka na huna mtoto. Abraham pia vile vile najua walikuwa na watu wako walikuwa wanamwambia. So watu wengine hata unaoleka kwa miaka 2 hauna mtoto na unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amesema atakubarikia hapo, lakini wewe hauoni baraka za Mungu. Wewe uko na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. So unapata umepoteza kuwa kuitwa mama wa taifa ama mama wa president ama mama wa waziri ama mama wa governor. Sasa unatoka mahali Mungu alikuwa amekuweka na unaenda unazaa mwizi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ulikataa agano la Mungu. Mungu akikupea alikuwa anajua. Lakini wewe kwa sababu ya kutokuwa na subira unawachana neno, unawachana na yale maagano Mungu alikuwa ameweka na wewe. Unaenda unafanya maagano yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaenda unapata wewe uko tu na shida. Unazaa lakini ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata unapozaa na ni shida, unapomkumbuka huyu Mungu ana uwezo wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapokuweka mahali anakuweka na sababu. Usiende tu unakaa miaka 2 unaanza kusema hata huyu mzee azalishangi. Mzee naye anaanza kusema huyu mama azai. Mnaanza vita. Si mkumbuke kwamba kuna wakati wa Mungu. Kuna wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu ukifika hata anaweza kupea watoto wanne kwa wakati mmoja. Na ya Mungu haikufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Anakupea nne na vina grow very fast. Healthy. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anashangaza mataifa. Yaani watu wanashangaa. Kumbe Mungu alikuwa hapa. Wewe kuna kipindi huko unaona Mungu. Lakini saa hii sasa si wewe. Kila mtu anaona. Bwana Yesu asifiwe. So tuache kuwa watu wepesi wa kufanya mambo. Tumtumainie Mungu. Na huenda ikachukua miaka. Wana wa Israeli waliteseka kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inafika wakati Mungu anasema ninawakomboa. Na anawakomboa. So usiwe mtu wa kuharakisha Mungu. Mungu ana wakati wake. Na ukitaka kutoka kwa laini ya Mungu, sasa wewe umejipoteza. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anabadilisha jina ya Sara na Abrahamu na kuwaita wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwa hii dunia hajui jina Abraham ama Sara? Hakuna, wanajulikana katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuko na Jacob. Jacob Mungu alimbadilisha jina yake akamuita nani? Israel. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu nitakana ujue. Mungu alimbadilisha Jacob jina from Jacob to Israel. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa transformation after Jacob had wrestled with God. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoona hivyo akaamua kubadilisha jina lake. Akamuita Israeli. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu Mungu anaenda kubadilisha majina yao. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa majina mazuri. Kuna majina tumepewa ambayo ni ya ukoo yamekuwa yakitutesa. Bwana Yesu asifiwe. Unapata babu alikuwa mganga, alikuwa yule ambaye anaua watu. Vikumba anapiga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua hizo vitu? Anakonga, anaua. Sasa tukaitwa hayo majina. Na kwa sababu hizo spirits ziko zimeingia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi maisha ya kuteseka, maisha ambayo hayana amani. Lakini wacha nikwambie, Mungu anaenda kukubadilisha hilo jina. Mungu anaenda kukupa jina jipya. Kuna wengine wanaenda kuitwa wabarikiwa. Kuna wengine wanaenda kuitwa washindi. Kuna watu wengine wanaenda, yani mnaenda kupewa majina makubwa. Kuna wengine Mungu anaenda kuwaita my daughters, my sons. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya yale mambo ambayo umepitia, licha ya majina ambayo umepewa katika ulimwengu huu, Mungu anaenda kukupa jina jipya. Na wakati anakupa jina jipya, Mungu ana make sure kwamba kila mtu amekutambua. So walikuwa wanakujuanga wewe ni mwizi, lakini sasa hivi wanajua wewe si mwizi, wewe ni mbarikiwa. Walikuwa wanakujuanga wewe ni mchoyo, lakini Mungu anaenda kubadilisha.
Mungu anaenda kukupa. Mungu anaenda kukutumia kwamba wewe ndio utakuwa unapeana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajuanga wewe ni mgonjwa. Hey, wewe sasa ndio afya inaenda kuwa mzuri. Kuna mafuta ya bei kali wanauzanga, unapata mafuta inatoka hata 5000. Mtu anajipaka, anameremeta, anakaa vizuri kama mtoto. Mungu anaenda kukumeremetesha bila hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hapa school fees haitakuwa shida tena, kwa sababu Mungu amesikia kilio chako na anaenda kukuachilia hiyo school fees. Wewe ndio utakuwa unalipia watoto wa watu wengine school fees. Bwana Yesu asifiwe. So ni wewe ujiamini na umpe Mungu nafasi katika maisha yako. Pia Mungu anabadilisha jina ya Simeoni na anamuita Peter. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina mark a new relationship with Christians and shifts in life. Mungu anambadilisha Simeoni. Simeoni alikuwa anavua samaki, si ni kweli? Lakini wakati anakutana na Yesu, anakuja sasa, yeye ndio anatafuta watu akiwaleta katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ndiye anawahubiria watu, yeye ndiye anaambia watu tubuni dhambi, akiwaombea na wanaokoka wanakuja katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anakutoa na anakupea jambo ambalo ni la kufanya kazi katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yako, mimi nataka tu nikwambie Jumapili ya leo, mtumainie Mungu. Jua kwamba Mungu yupo na ujue kwamba Mungu ndiye anapeana kila kitu ambacho ni kizuri. Kama ni afya, Mungu ndiye anapeana, si waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni baraka, Mungu ndiye anapeana, sio Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaenda kwa Illuminati, watakupa vitu vyao, lakini wana masharti yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho hakijatoka kwa Mungu huwa hakidumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka utajiri wa Mungu wa kudumu unapatikana tu mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka utajiri wa kudumu unapatikana mahali pamoja. Ukitaka uponyaji wa kudumu unapatikana mahali pamoja. Ukitaka mtoto wa baraka anapatikana mahali pamoja. Unajua imefika mahali mpaka tumeenda kutafuta watoto mahali pengine na tunapata. Kama kuna Mungu kuna shetani, na shetani huwa anajaribu afanye kile ambacho Mungu anaweza kufanya, na wakati mwingine anafanya, lakini hakidumu. Utaenda uombewe, ufanyiwe sarakasi na utapata ujauzito wa kimapepo, na ndio unapata huyo mtoto anakusumbua, anakukondesha mpaka unakufa na stress. Bwana Yesu asifiwe. Si utafute mtoto mwenye Mungu anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute huyu Mungu, kwa sababu chochote anakupa kinadumu, na yeye hana condition. Mungu hakupi na masharti ati ninapokupa sasa utakuwa unafanya hivi, utakuwa unainama ukifanya hivi kwa siku. Hakuna. Mungu anakupa bure. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uweze kunishangilia kwa makofi mazuri kwa hilo neno, na naamini kwamba kuna jambo umelipata. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna kitu umepata. Wacha hiyo mahubiri ukaweze kuyafanyia kazi na ujue kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yako.